Zote husema kwamba shujaa hafi. Jenerali Robert Kibochi ameagwa katika hafla ya kufana iliyoandaliwa kwenye uwanja wa michezo wa Ulinzi Lang'ata na katika makao makuu ya Ulinzi hapa jijini Nairobi. Kibochi ambaye amemkabidhi mamlaka Jenerali Francis Ogolla amemshukuru Mola kwa kumwezesha kutekeleza majukumu yake kwa miaka 44 na kustaafu katika hadhi ya mkuu wa majeshi ya Kenya. Mwanahabari wetu Leila Mohammed ameshinda kutwa nzima katika hafla hiyo ya kijeshi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa mara ya mwisho, Jenerali mstaafu Robert Kibochi alivalia sare zake rasmi na kujumuika na maafisa wenzake katika hafla ya kumuaga anapoondoka mamlakani. Kibochi aliandaliwa gwaride maalum inayofahamika kama Old Guard, huku jenerali anayeingia mamlakani akikagua gwaride inayofahamika kama New Guard. Wawili hao walipokezana bendera ya jeshi la Kenya kabla ya kutia saini stakabadhi za kubadilishana mamlaka. Wawili hao wanakumbatiana, mmoja akimtakia mwenzake wakati mwema katika majukumu mapya na mwingine ustaafu mwema.
We all have many goals, and it's possible that you are retiring without accomplishing some of them. But given the complexity and the predictability of the world we live, every day presents a new challenge. So you can therefore pass the torch.
Kabla ya kuondoka, alipokezwa zawadi na wanajeshi wenzake na kujiunga na chama cha maafisa wakuu jeshini waliostaafu.
Of my strategic team, this team ensured that the KDF remained mission ready in responding to diverse operational and administrative engagements. We have collectively, over the past 3 years, achieved our military objective of defending Kenya's territorial integrity and sovereignty.
Through His Excellency's strategic guidance and wise counsel, the Kenya Defence Forces leadership team that I will lead will succeed in delivering defense and security to the Kenyan people.
Baadaye jioni, hafla maalum iliandaliwa kwenye makao makuu ya kijeshi DOD. Majenerali wenzake waliburura gari hili maalum kutoka ndani ya kambi hili kwenda nje ya malango ya DOD. Maafisa wenzake walisimama barabarani kumwaga rasmi na kumpigia saluti ya kwaheri. Alipofika kwenye lango kuu, aliingia gari lingine kuashiria mwanzo wa maisha mapya kama raia wa kawaida.
Naam, asante sana Leila Mohammed kwa taarifa hiyo.